Kwa niwaombe sana, tunakwenda tukahudumie wananchi. Chalamila upo? Upo? Haya. Wale wanaokuja na mabango sasa kawaambieni tena, andikeni tu. Japo maneno gani nyie andikeni tu, njoni nayo kesho. Yakija mabango manake wananchi wanalalamika. Na kama wananchi wanalalamika, wewe niliyekuamini kwenye hilo eneo hufanyi kazi yako. Practice ni kwamba ukisikia kiongozi anakuja, waziri mkuu anakuja, mapema mna survey mabango, mnayakusanya, mnayaweka huko. Mnawanyima wananchi mdomo wa kusemea. Kama hutaki mabango, nenda kafanye kazi yako. Mwananchi akija na bango, ile ndio mdomo wake wa kulalamika, hana mwingine. Mdomo wake mwingine mbunge. Mbunge inategemea anataka kusema nini bungeni, anataka kuacha nini bungeni. Lakini akiona hasemewi, mdomo wake ni hilo bango kiongozi anapokwenda. Sasa mimi nilisema sitaki kuona mabango kwa maana kwamba mwende mkafanye kazi zenu. Mkifanya kazi zenu mwananchi hatakuja na bango. Lakini kama kuna bango kwenye eneo, ina maana viongozi kule hamkufanya kazi zenu. Na ile ndio njia pekee mwananchi anaweza kusema. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni kahudumikieni wananchi. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kuwashukuru wote waliokuja kuwa nasi hapa katika sherehe hii. Niwapongeze mlioteuliwa, lakini pongezi hizi zisiwalevye, pamoja na wakuu wa mikoa na marasi kule ambao mmerudi kwenye nafasi zenu au mmebadilishwa, mmepelekwa kwengine. Ni kuaminiwa na kuombeni, kafanyeni kazi zenu.